Februari 24, 2022, siku ya Alhamis, ni siku iliyoacha historia nchini Ukraine. Ni siku ambayo raia waliokuwepo Ukraine wataendelea kukumbuka maswahibu yaliyowakuta kwa siku hiyo. Ungana nami Mwanahamisi Majaliwa ili upate kujua chanzo cha vita vya Russia, Urusi na Ukraine. Nkurudishe nyuma kidogo juu ya chanzo cha vita nchini humo. Kabla ya vita kutokea, Urusi na Ukraine ilikuwa ni nchi moja iliyokuwepo ndani ya chama kilichokuwa kinaitwa USSR, Union of Soviet Socialist Republics. Ukraine hapo zamani iliitwa Kiev. Baada ya muda wakaja watu walioitwa Mongolia. Mongolia walikuwa na dola kubwa sana, hivyo ikawa rahisi kwao kwenda kuitawala Kiev, na baada ya hapo Kiev ikavurugika na ndipo ilipopatikana Moscow. Baada ya kutawaliwa kwa muda mrefu, wakatokea majamaa hapo hapo Moscow waliobuni unga wa risasi, gun powder. Ndipo walipoanza kupigana na Wamongolia mpaka wakafanikiwa kuiokoa Kiev ambayo ndio ilikuwa Urusi. Baada ya vita ya pili ya dunia mwaka 1992, umoja wa USSR ukavunjika na ndipo nchi zikaanza kujigawanya. Makombora na silaha nyingi za Urusi zilikuwa Ukraine na walisainishana mikataba juu ya silaha hizo. Nkurudishe kwenye sababu zinazomfanya rais wa Urusi Vladimir Putin kuitaka Ukraine. Wakati umoja wa Soviet unavunjika, Putin alikuwa mpelelezi na aliwahi kukaliliwa akisema machozi yalimtoka wakati umoja wa Soviet unavunjika kwa sababu hakuona kama kilichotokea ni kitu sahihi. Kwa hiyo Putin hakuwahi kuona kama Ukraine ilitakiwa ijitenge kwa sababu kwanza kabisa ni sehemu ambayo walikuwa na udugu. Mbali na hiyo, Ukraine ndio walikuwa na eneo kubwa la umiliki wa rasilimali. Mwaka 2014 nchi moja iliyokuwepo ndani ya Ukraine ikajitangazia uhuru, wakati ni suala ambalo serikali ilikuwa imeshawakataza. Nchi hiyo ikajaribu kulipua ndege ya Malaysia na watu wote waliokuwepo ndani ya ndege hiyo wakafariki. Pale ndipo mzozo huu tunauona sasa ulipotokea. Ukraine ndipo walipoamua kutuma majeshi dhidi ya nchi ile, na kwenye suala hilo Russia waliwaunga mkono na kushirikiana na Ukraine. Wakati huu sasa Ukraine imeanza kuingia mkataba na Uturuki kuhusu kutengeneza silaha ambazo zina target aina ya ndege zinazotengenezwa Urusi. Watu wengi wanamlaumu Putin bila kujua moja ya dhamira yake ni kutetea wananchi wake, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa nchi hiyo. Waswahili wanasema baba hupambania familia yake hata kama anarushiwa mawe. Ndivyo alivyo Putin, hajali watu wanasema nini. Kingine kinachomhofisha Putin ni kwamba watu wa Ukraine wanafanana sana na Warusi, na kwa miaka mingi wamewaaminisha Warusi kwamba demokrasia sio mfumo ambao wanaweza kuutumia. Sasa endapo wakaweza kuutumia wa Ukraine, basi na Russia watatumia, kwa sababu kiasili watu waliokuwepo Ukraine kwa asilimia kubwa wanaongea Kirusia na watu waliokuwepo Russia kwa asilimia kubwa wanaongea Kiukraine. Waswahili wanasema lugha ni kibebeo cha utamaduni, kwa maana ya kwamba wewe ni Mtanzania, ila akija Mchina akaongea Kiswahili na Mtanzania mwenzio akaongea Kichina, utamuelewa ni yule Mchina na si Mtanzania mwenzio, ili hali unamuona kabisa huyo Mtanzania ndiyo ndugu yako. Kwa hiyo Putin anajua ikitokea Ukraine wakaweza kuguswa na utaratibu wa Marekani, basi na Urusi haitochukua muda mrefu na yenyewe itafuata, na ndicho kitu ambacho Putin hatamani kabisa kukiona kinatokea kutokana na historia yake na jinsi alivyo, yaani hawezi kabisa kukubaliana na swala hilo. Watu wanaomjaji vibaya Putin hawajui ya kwamba Putin wala hana haja ya kuitawala Ukraine, ila hahitaji Ukraine iunge urafiki na Marekani. Ukraine ilikuwa na kiongozi ambaye alipewa dili la kibiashara na Umoja wa Ulaya, akaambiwa asaini mikataba ili waweze kufanya biashara na Jumuiya ya Ulaya. Yule kiongozi katikati ya mkataba kipindi anasaini, akashangaa kuona kwenye ule mkataba kumbe amesaini dili kubwa sana na Putin, tena dili lenyewe ni la hela nyingi sana.
Akapigwa na butwaa, imekuwaje amesaini na Urusi wakati aliambiwa na Umoja wa Ulaya? Hakutaka iwe na Urusi kwa sababu sheria za Urusi na Ukraine zinafanana, lakini Ukraine ikijiunga na Umoja wa Ulaya wangeweza kufanya biashara na nchi yoyote iliyokuwepo Umoja wa Ulaya. Baada ya hapo yakatokea maandamano, na hayo maandamano ndiyo yaliyosababisha huyo kiongozi ang'olewe. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa mchekeshaji, akatoa kichekesho akiigiza kama rais. Mungu si Athumani, huyo jamaa akawa rais kweli na ndio rais wa mpaka sasa Ukraine. Ugomvi kati ya Urusi na Ukraine ni kutokana na kwamba Ukraine inataka uhuru wa kujitawala na kufanya watakavyo, ili hali Urusi haitaki iwe hivyo. Watu wanajiuliza kwa nini Wachina wameingia kati na kutupa lawama zote kwa Wamarekani? Sababu ni hii hapa. Kwanza, Marekani ni nchi inayouza silaha zaidi duniani na uti wa mgongo wa Marekani ni uuzaji wa silaha. Na silaha nyingi zinazotumwa Ukraine kutoka Marekani hawatumi bure, wanatoa hela. Kwa hiyo China inaona ile faida Marekani inajiingizia ijapokuwa migogoro inaendelea. Huku China pia imeungana na Urusi kwa sababu ya kushia maslahi kutokana na China inakuwa kasi sasa hivi, basi kuna kipindi watahitaji natural gas kutoka Urusi na vitu vingine vingi ambavyo wanahitaji. Mbali na hayo, China bado ipo upande wa Urusi kwamba Urusi haina nia ya vita, ila tu ilituma majeshi Ukraine kwa nia ya kuleta amani, ila pia China inasema yote hayo kwa manufaa yao zaidi. Yote kwa yote, ifahamike ya kwamba Putin hahitaji vita wala kuitawala Ukraine, ila hahitaji Ukraine iwe na ukaribu na Marekani, na hiko ndio chanzo haswa cha vita, kwa sababu Ukraine hawahitaji iwe hivyo. Mpaka hapa nimefikia tamati ya kusimulia kuhusiana na chanzo cha vita vya Russia na Ukraine. Usikose kuangalia sehemu ya pili ambayo nitakuangazia jinsi vita inavyoendelea nchini Ukraine. Ila usisahau kulike, share na kusubscribe YouTube channel yetu. Ulikuwa nami Mwanahamis Majaliwa.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!